Miongoni mwa wachezaji ambao wana majina makubwa sana kwenye soka la Tanzania, JKT Ruvu, Young Africans, Azam, kwa sasa yupo Namungo Football Club. Tupate mawili matatu kutoka kwake. Bwana Mido, tuko poa?
Niko poa na fresh kabisa, namshukuru Mungu.
Fresh kabisa. Life la Namungo likoje?
Niko safi kama life lingine tu. Uhakika.
Yapo tofauti?
Utofauti upo, lakini kawaida kwa binadamu lazima ubadilishe mazingira.
Sawa sawa. Amkuonekana kuanza vizuri sana Namungo, hasa kwenye mechi ambazo mlicheza nyumbani, mnapoteza mara mbili mfululizo. Kama miongoni mwa wachezaji ambao ni wa muda mrefu, masinia, pengine kipi ambacho kilikuwa kinawajia kichwani hata kuwaongezea morali wachezaji wenzenu?
Kama unavyosema tulianza vizuri sana kwenye mechi hizo za mwanzo, lakini ukifuatilia jinsi tulivyocheza tulicheza vizuri. Ingawa tu tulikosa ni matokeo. Naweza nikasema kwamba hizo mechi tulipata matokeo, lakini ukiangalia kiufundi tulikuwa kwenye kiwango kizuri. Pia tulianza vibaya kivile kwa sababu sisi tuna pointi 6 kama unavyosema, lakini kuna timu zingine hazijafikia hizo pointi. Pia sisi tumeshinda mechi mbili, kuna timu zingine hazijashinda. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ligi ya safari hii pia ina ugumu wa aina yake, ndio maana matokeo yanakuwa hivyo. Ukiangalia timu nyingi zinashinda away, zinashinda away sana sana. Huwezi kusema kwamba niko nyumbani nitashinda, hapana. Kwa hiyo kulingana na ugumu wa timu, ndio maana ugumu wa ligi ndio maana hayo yote yanatokea. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajua hilo, kwa hiyo ndio maana tunajipanga kuhakikisha mechi zinazokuja tuweze kufanya vizuri, kuhakikisha tunatimiza yale malengo ya timu tuliyojiwekea.
Licha ya kuwa timu yenu haiwekwi kwenye daraja kubwa, lakini ina wachezaji ambao kimsingi mna uzoefu mkubwa, wengine mpaka wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna namna hivi nyinyi wenyewe mnajitengenezea ile pressure kwamba okay, hawaizungumzi sana, lakini kuwa tu na wachezaji ambao ni wakubwa wakubwa, kuna pressure inawaongezea kama wachezaji.
Kila timu inapenda kuwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo ukifuatilia timu yetu pia tuna wachezaji wazuri. Yes, kwa hiyo matokeo nje ya matokeo ina maana sisi pia tuna kikosi kizuri. Issue tunachokosa ni hayo matokeo kulingana na jinsi ya ligi inavyokwenda. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tuna wachezaji wazuri. Nadhani tutakuwa vizuri tu. Inshallah Mungu atasaidia kulingana na maendeleo ya timu inavyoelekea, na kila mchezaji akifanya vibaya lazima ujisikie vibaya. Umorali unaweza kusema kwamba unashuka, hapana, huwezi kushuka kulingana na ligi bado ndefu. Kwa hiyo tutapambana kadri ya uwezo wetu, kama unavyosema kuna wachezaji experience wengi, kwa hiyo tutakaa kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaipeleka timu kwenye nafasi nzuri.
Okay. Ukiwa kama Domayo, unadhani bado una deni kwenye career yako ya soka?
Sina deni kwa sababu pia nyuma nimefanya vitu vingi na naendelea kufanya vitu vingi. Naweza nikasema kwamba yote niliyopitia namshukuru Mwenyezi Mungu hadi hapa nilipofikia, na naendelea kupambana kuhakikisha hadi mwisho utavokuwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sina deni na kila kitu kwenye maisha yako fresh.
Yaani ulimaliza kila kitu kwenye vile ambavyo ulikuwa unawishi kuvifanya ukiwa kama mchezaji?
Unaongelea kiwanjani, yes, nimefanya vyote, jitihada zote, ndio maana nimecheza timu za taifa, kuanza under 17 timu ya taifa nimecheza.
Kiwanjani.
Kama mchezaji pia lazima ucheze timu za taifa. Kwa hiyo 17, 20, 23 timu ya wakubwa, AFCON. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nimejitahidi na Mungu kanisaidia vile ambavyo nilitakiwa nivipate kulingana na riziki yangu ya kwenye soka. Kwa hiyo nimefanya hivyo, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tunaweza kumshuhudia Domayo anastaafu soka akiwa na umri wa miaka mingapi?
Mpira wenyewe huwa kutuliza kupiga mbele ushe wangu. Hamna, utakuta nini tu. Mungu akiniweka tutacheza, tutaangalia mwisho wa siku tutapofikia ndo hapo hapo.
Twanga. Okay.
Yes.
Sasa kuna ambao wanasema move ya Domayo kutoka Yanga kwenda Azam ni kama ilikuwa na misukosuko mingi sana. Wewe ndio mhusika pengine Yanga kwenda Azam.
Kutoka?
Ilikuwa na misukosuko hapa na pale, kulikuwa na ugumu fulani hivi kama sio kwenye maamuzi. Wewe ndio mhusika pengine kukikrash ama kuthibitisha kwenye kile ambacho watu wanakiwaza na kukizungumza. Kulikuwa na huo ugumu?
Mimi nimetoka Yanga, ni mkataba umeisha, nimeenda Azam. Ni usajili wa kawaida kama usajili wengine unaofanyika tu. Kulikuwa hamna ugumu wote.
Ugumu wa kimaamuzi kwako binafsi ulikuwepo?
Mchezaji kama mchezaji lazima ukisajiliwa timu yoyote kulingana na mazingira ya nyuma ulikokuwa unaishi, timu unaocheza hawajakupa mkataba, sasa unafanyaje? Au wewe media nyingine inakuita, mkataba wako umeisha, unatakiwa nyingine inakuja inataka ikupe kazi, utakataa.
Hauwezi kukataa.
Kwa hiyo ndio hivyo, kama mchezaji mwingine ambao anaweza kumaliza mkataba sehemu akaenda sehemu nyingine. Yes.
Sasa tumalize na kitu kimoja, mnaelekea mchezo wenu unaofuata dhidi ya Simba, Simba ambayo ina wachezaji wakubwa, pengine wengine ulishawahi kucheza nao kwenye mazingira fulani. Kwako kama mchezaji senior, kuna namna hivi unauendea kwa tension ya tofauti?
Yes, Simba ni timu kama unavyosema wakiwa nyumbani wanakuwa na matokeo mazuri. Kama unavyojua hawajawahi kufungwa, wamesare tu moja. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu ya aina yake, naweza kusema kwamba. Lakini pia sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa hiyo mechi na ugumu wa hiyo mechi. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya kile la umuhimu linalotakiwa lifanyike uwanjani, na mchezaji kama mchezaji aweze kucheza vizuri. Kama unavyojua ukicheza na hizi timu kubwa wafuatiliaji wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo kipaji chako pia kinapaa. Kwa hiyo ucheze vizuri pia na timu iweze kuisaidia iweze kupata pointi tatu muhimu.
Sasa tumezoea kwenye nafasi kama za kiungo kuna kitu kinaitwa pacha. Kama namba 6 basi utakuwa na mchezaji kiungo mwenzako ambaye ukicheza naye pengine kombo inakuwa nzuri zaidi. Kwenye career yako ya uchezaji, pacha gani kwako ambayo ilikuwa bora zaidi? Mimi ni kati yako wewe na mwingine ambaye ulikuwa unacheza naye kwenye eneo la katikati, either ilikuwa JKT, ilikuwa Azam, ilikuwa Yanga au Namungo.
Yaani hapo unanipa wakati mgumu kwa sababu kila timu kocha waga ndo anaangalia hizo. Yes, kwamba mtu fulani akicheza na mtu fulani safi. Yes. Kwa hiyo mchezaji kila ukienda lazima uadapt kulingana na wachezaji unaowakuta. Ulipokuwa Yanga kuna baadhi ya wachezaji lazima mchezaji pia lazima usome mchezaji mwenzako. Huyu anahitaji nini, huyu anataka nini. Na wewe uweze kuadapt ili uweze kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Kikubwa mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu waga naweza kuadapt na mtu yeyote. Ndio maana mara nyingi ukinifuatilia kwenye timu zote nazo nini naweza, sio kwamba ni lazima nitakuwa nacheza naanza first 11 wakati mwingine kama hivyo labda kocha mwenyewe, lakini mara nyingi huwaga nacheza kulingana na hiyo kwamba unajua kumsoma mchezaji fulani na wewe kuweza kuisaidia timu kwa kiasi hicho. Kulingana pia na mazoezini pia unafanya vizuri, kocha aweze kukuona ili akupe nafasi. Yes.
Umekuwa na uwezo wa kufunga sometimes. Goli gani ambalo limebaki kwenye kumbukumbu yako? Inawezekana lilikuwa na memory nzuri ama lilikuwa muhimu zaidi kwenye mechi husika.
Magoli mengi yana umuhimu kwa sababu inategemea na mechi gani, kulingana na unazocheza. Kuna mechi zingine unasawazisha goli pia mlikuwa mmefungwa, kwa hiyo lazima liwe muhimu. Kuna nyingine una goli la ushindi pia lazima uwe na umuhimu wake. Nimefunga magoli mengi ingawa kwa bahati mbaya tu tangu niingie Namungo sijawahi kufunga. Lakini magoli niliyofunga mwanzo yote yalikuwa na umuhimu huo na yameniweka kwenye nafasi nzuri.
Ambalo nalikumbuka zaidi. Haliwezi kukosa bana Frank bwana. Haliwezi kukosa.
Magoli yani ukinifuatilia magoli yangu yote nimefunga kwa staili moja.
Staili moja.
Yes, kwamba inakuja vi napiga. Yes. Kwa hiyo yote yana uzuri huo kama nilivyokuambia.
Okay.
Yes.
Bwana Frank, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani. Yes, ni Mido Frank Domayo huyo hapo akipiga Namungo hivi sasa, lakini akipita JKT Ruvu Stars, Azam, Young Africans kwa kiwango bora kweli kweli. Japokuwa wakati upo Namungo anasema hajabahatika kufunga goli, kitu ambacho ni sahihi kabisa. Pengine dua ziendelee kuona anatengeneza rekodi yake nzuri ya kuweza walau kuingia kwenye score sheet kwenye mechi ambazo zinafuata. Mchezo unaofuata wa Namungo ni dhidi ya Simba Sports hapa hapa kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Watapata matokeo gani? Muda utakwenda kuamua. Kuwa na siku njema.